Hadithi yangu sio mzuri vile, lakini ilikuwa ni majaribu tu. Mtoto wangu msichana ambaye alikuwa na umri wa miaka 13 alikuwa anasoma shule ya Ekerubo. Sasa akaanza kutoka shuleni, akienda akitoroka tu shuleni, anaenda anatembea, namtafuta, anamrudisha. Sasa ikafika wakati mmoja nikaona kwamba amezidi na hii kutoroka kutoka nyumbani na kuenda kupotea na wacha masomo, na ni mtoto mdogo. Sasa ile kuona sasa ni kama amezidi na ile hasira, nikachukua kiboko nikaanza kumchapa. Nilimchapa. Sasa sijui ni nini, akakufa tu hivyo.
Gladys dreams of having to see her daughter grow up to become a responsible person, someone she will be proud of, were all dashed through this unfortunate incident. As if that was not enough, Gladys had to answer to criminal charges for the death of her own daughter. She pleaded guilty.
Sasa si ndio nikashikwa, nikastakiwa na kesi ya murder. Nimekaa remand na hiyo kesi yangu kwa sababu nilienda kotini na ni mimi mwenyewe nilitenda, nikaitika mashtaka. Sasa nikafungwa. Nimefungwa miaka 3. Nimekaa rumandi, nilikaa rumandi miaka 2.5 na nikafungwa miaka 3.
Gladys tells me that she has learned to trust in God more through the unfortunate events that have become part of her life, and that she feels bad that it took the life of her own daughter for her to realize how far from God she had wandered.
Ni uchungu, ni uchungu katika roho, ni uchungu na sio rahisi kuikubali, lakini kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu unaona ni kama sasa uko hiyo, yani unaona njia ya kuendea. Sasa mimi nimeona ile njia ya kuendea. Ukweli Mungu ni mwema, kwa sababu mimi nikikuwa huko nyumbani nilikuwa najishughuliza tu na mambo yangu, na nilikuwa na ile tamaa kwamba nisione watoto wangu wakihangaika, Nisione watoto wangu wamekosa, nikijishughuliza. Lakini kwa ile kujidanganya kwa binadamu sikuwa namweka Mungu mbele kwamba yeye ndio mweza yote. Lakini wakati nimefika hapa nimemjua Mungu na nimejua kila kitu ina uwezekano kupitia kwa nguvu zake Mungu mwenyewe. Hiyo tu ndio maana nasema kwamba huyo alikuwa ni wangu, lakini nilikuwa nimepewa na Mungu. Nilikuwa nimepewa na Mungu kwa sababu hata vile ameniponyoka tu kutoka kwa mikono yangu, haikuwa ni kupenda kwangu, lakini na hiyo naona ni kama ni njia moja Mungu alitumia ili niweze kutambua mapenzi yake.
She's taken a step at a time to explore the love of God, who she says has given her comfort for the time she's been behind bars.
Yaani sasa sikuwa mfungwa, lakini nilikuwa mfungwa tu wa dhambi. Na sasa hii mimi ni mfungwa kimwili, lakini katika Mungu mimi nimefunguliwa kwa sababu nimekuja hapa, nimemjua Mungu, namtumikia yeye na najua amenisamea na ameniweka huru. Sasa mimi sio mfungwa tena. Ni mfungwa tu hapa tu na natumikia muda wangu hapa, nifunguliwe niende kumtumikia Mungu.
Her prayer is that one day her husband will forgive her.
Yaani sisi binadamu sijui naweza tuweka aje, hata yeye niliona ni kama aliona tu ilikuwa ni kupenda kwangu nifanye hivyo. Yaani alinichukulia mimi kuwa mbaya na nilifanya hivyo ni makusudi. Lakini sikufanya hivyo makusudi mimi. Nilikuwa nafikiria kwamba namwadhibu mtoto wangu ili nimrekebishe asiende kuangamia, lakini ikakuwa ni sijui vile. Lakini yeye hakuendelea, hakuenda kusema chochote, lakini alichukulia hiyo ubaya kuniwekea mimi. Kwa sababu imechukua hata muda kuja kuniona hapa gerezani. Kwa hivyo naona kwamba aliona kwamba mimi ni mbaya.